Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera tumefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya AK47 ikiwa na magazini yake yenye risasi 25 pamoja na hand grenade mbili ambazo ni offensive. Na pia tumefanikiwa kuwaua watu wawili ambao tunadhania kwamba ni majambazi ambao walikuwa na hizo silaha. Kwamba Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera tunaendelea na operation ya kupambana na uhalifu tukishirikiana na vyombo vingine vya dola, lakini pia tukishirikiana na mikoa jirani, mkoa wa Kigoma, Geita na Shinyanga. Na tukiwa katika operation hiyo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2023 tulipata taarifa fiche kwamba kuna watu wako kwenye pikipiki wanasafirisha silaha. Ndipo tukaweka mitego katika barabara zote ambazo zinatoka chochoro zinaingia kwenye mji wetu wa Ngara. Ilipofika saa 3 na dakika 35 katika barabara inayotoka Kumnazi kuelekea Rulenge, ulitokea watu wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki wakiwa watatu. Polisi waliokuwa wameweka mtego eneo hilo waliwasimamisha na kuwaambia wasimame, sisi ni polisi, lakini hawakusimama, waligeuka ili waanze kukimbia kurudi nyuma. Polisi walifyatua risasi hewani wakizidi kusisitiza ili watu hao wasimame, lakini hawakutii tena amri hiyo. Ndipo polisi waliamua kupiga risasi uelekeo ule ili pengine wapige tairi iweze pikipiki ile kushindwa kuondoka, lakini risasi hizo ziliwapata wale abiria wawili ambao walikuwa wamepanda pikipiki hiyo na walianguka chini. Baada ya kuanguka chini, yule aliyekuwa anaendesha aliendelea kukimbia na kufanikiwa kututoroka katika eneo la tukio. Tulifika hapo, risasi zilikuwa zimeshawajeruhi vibaya watu hao, lakini tulipowapekua tulikuta bunduki aina ya AK47 ikiwa na magazine na risasi zake 25, lakini pia tulikuta hand grenade offensive zile za kupigania mbili. Tukajaribu kuwawaisha hospitali, lakini walifariki dunia wakati tunawapeleka hospitali kwa sababu walikuwa na majeraha makubwa ya bunduki ya risasi ambazo zilitoka kwa jeshi la polisi. Labda nitoe onyo kwa watu wote ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu katika mkoa wetu huu wa Kagera, hususan uhalifu wa kutumia silaha, kwamba wasijaribu, kwa sababu operation tunayoendelea nayo ni endelevu, haina kikomo. Tutawakamata na tutahakikisha kwamba wamefikishwa katika vyombo vya sheria. Nitoe wito tena kwa wananchi wote wa Kagera kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola ili kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Ikiwezekana polisi katika operesheni hizo tuweze kuzuia kabla wahalifu hao hawajaleta madhara kwa maisha na mali za wananchi wetu wa Kagera.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.